Niwe mwombaji, nimeokoka, niwe mwombaji, ili kwamba utu wangu wa ndani uendelee kubadilishwa kila inapoitwa leo. Rakantariabasika randoriabakuriaba randoriabasaka rakantariabakuriaba randoriababosaka rakantariabasika ondariabakuriaba ondariababosaka randoriababosaka randoriaba. Sema maneno machache kwa Mungu wako. Randoriabasaka randoriabakuriaba rakantariabasika randoriabasika rakantariabasika. Ni maombi pekee, mtu wa Mungu, ndiye ambaye anaweza kutusimamisha katika maisha tuliyo nayo, tukawa vile Mungu anataka tuwe, tukaishi vile Mungu anataka tuishi, tukaenenda vile Mungu anataka tuenende. Rakantarabasika randoriabasika, ili tutembee, ili tuishi, ili tuone nguvu za Mungu, ni lazima tuombe. Randoriabasaka kantariaba randoriaba rariabasaka randoriabasaka. Wewe peke yako jijua kama wewe ni mwombaji au la. Unajua kama huwa unatenga muda wa maombi, unajua ya kwamba huwa unaomba masaa mangapi, unajua kabisa. Kauli mbiu mtu anasema Mungu anataka uombe. Rakantariabasika randoriabakuriaba randoriabasaka randoriabasika. Kama umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautaepuka, lazima uwe mwombaji. Randoriabasaka kantariabasika randoriabasika randoriabaria randoriabaka rantariabasika rababoshaka randoriabariaba. Asante Baba, asante Baba, asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya sauti ambayo tumeishika. Imenena katikati yetu, hakika ni sauti yako Mungu, umenena nasi Bwana, ili tuwe waombaji. Sika rekataria rando sika. Baba, litie nguvu kanisa. Baba, Roho Mtakatifu, liwezeshe kanisa kusimama katika eneo ombe randori ya basika, kwa sababu walipoomba ndipo neno lilipozidi kuenea, kwa sababu walipoomba ndio mipango ya ibilisi iliharibiwa. Rakataria basika, tunapoomba tunafanya neno liwe na nguvu, endelee kuzidi kuenea. Tunapoomba tunafanya kazi ya mwovu ibilisi shetani zikaharibiwe kama Herode alivyoharibiwa. Randori ya basika, randori ya basika, na nuru ikatokeza na wakatoka gerezani kwa sababu kanisa liliomba. Rakatariaba randori ya sika. Hiyo ni kauli mbiu ya Roho Mtakatifu, kanisa tuombe. Randori ya basika, randori ya bakuriaba, rakatariaba, randori ya basika, randori ya bakuriaba, randori ya basaka, rakatariaba, randori ya bakuriaba, randori ya basaka, randori ya baba. Nyosha mikono yako miwili juu. Randori ya basika. Nitamkaribisha tena mchungaji ili ate maombi maalum na Roho Mtakatifu atusaidie na tuwezeshe. Oh, ndani ya kuriaba.
Wapendwa, kutokubali dhambi.
Ndani ya
Wewe unajua kabisa umekuwa hauombi, unaendesha maisha yako ya familia kwa mazoea, unaendesha shughuli zako za kazini kwa mazoea, unaendesha biashara yako kwa mazoea, unaendesha huduma kwa mazoea.
rakantaria rokomoshenterebo rokomoshantariaba endori abakuyaba rokomosenterebo ikamariabosenterebo ekantariabo rakantariabo
Huombi, hujaombea watoto wako, hujaombea mkeo, hujaombea mumeo, hujaomba kwa ajili ya maisha yako, hujasimama kama kuhani Mungu aliyemwita kwa kusudi la taifa na kanisa lake.
randori abakuriabo rokomoshantariabo randori abasakaboraba randori abakuriaba randori abakuraba randori abasakuraba randori bakuriaba randori abasikaboraba randori abakuraba randori abasakaboraba randori abasakaboraba.
Kanisa ndio kabisa huliombei, taifa nalo huliombei, ila malalamiko yamejaa, manunguniko umejaza, masengenyo umejaza. Hao wote unaowasengenya hata uwaombei. Basi wakati utaanza toba, mwambie Mungu samehe. Dakika moja tu, mwambie Mungu nisamehe, nitaweza kuomba kama Samueli alivyosema, nisitende dhambi ya kutowaombea watu hawa. Mungu Baba, naomba tusamehe. Mara nyingi hatuombi, hatutengenezi ushirika na wewe. Utusamehe Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, utusamehe. Tumejali mambo yetu Kulikoni ufalme wako. Hatukutafuti, hatuombi. Baba, utusamehe, ni kwa jina la Yesu, amen. Nyosha mikono yako miwili juu. Mungu Baba, Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba ukawajaze watu wako roho ya maombi, wajaze mzigo kwa ajili ya kanisa, wajaze mzigo kwa ajili ya nyumba zao, wajaze mzigo kwa ajili ya taifa. Baba, tukaombe, watambue watu wote ya kwamba kama makuhani wanategemewa kuyafanya mambo yawe vile ambavyo yalipaswa kuwa, wanategemewa kuyafanya mambo yawe vile unavyotaka wewe yawe. Wanatakiwa kufanya maombi ili kwamba mambo yafanyike yawe vile ulivyotaka wewe na vile na wao wenyewe wanavyotaka. Lakini sisi wenyewe Baba hatuwezi kubadilika tukaionyesha tabia yako njema, tukaonyesha mwenendo tunaotakiwa kuwa nao bila kuwa waombaji. Baba, tupake mafuta ya maombi, tupake mafuta ya maombi kwa jina la Yesu wa Nazareti naomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen.
Amen. Amen. Inawezekana umekuja una changamoto ya kiafya, nasema mchungaji, ningependa kuombewa. Basi upite haraka mara moja, mchungaji atakuombea. Una changamoto yoyote, pita mara moja kabla tujaanza kutoa sadaka, ili mchungaji akuombee. Unapofika hapa moja kwa moja, nyosha mikono yako miwili juu. Hawa mchungaji wamekuja wana changamoto, wanahitaji wawekee mikono. Nyosha mikono yako miwili juu. Randore amakuriabo, neondare amasaka morabo, rakantare aba, randore amakuriaba. Rando, kama wewe una changamoto ya kiafya uwe mstari wa mbele, kama ni changamoto nyingine basi uwe nyuma ya hao, ili mchungaji ajue. Changamoto yako ni nyingine, uwe nyuma ya hao. Ya kiafya uwe mstari wa mbele. Huyu ana changamoto nyingine. Rando ria makuriaba, rakantare aba, rando ria. Tunajiandaa kumtolea Mungu sadaka. Na tunaanza na wale wanaokuja na mafungo yao ya 10 na sadaka maalum. Kwa hiyo hakikisha umekuwa na bahasha yako.